Uweze kujifunza mambo mengi sana ambayo yanaweza yakawa na msaada mkubwa kwenye maisha yako. Sasa leo tutajifunza kitu kimoja cha msingi sana ambacho kinaitwa the way environment can distract your dreams, namna ambavyo mazingira yanaweza kuharibu kabisa ama kupoteza ile ndoto ambayo ulikuwa nayo. Ni kweli kwamba watu wengi ambao unaona wapo kwenye nafasi fulani ama hawana hadhi fulani, si kwa sababu wameshindwa kuwa na hadhi. Inawezekana kuna namna ambavyo mazingira ambayo walikuwa wakiyaishi yameenda kupoteza kabisa uhalisia wa ndoto walizokuwa nazo. Sasa nini nataka nikufundishe? Lazima ufahamu kwamba mazingira yapi ni rafiki ili kuruhusu ndoto yako uliyokuwa nayo iweze kuonekana. Imekuwa ikionekana hata kwa kawaida, unaweza kuwa ni shuhuda namba moja. Jaribu kupiga picha na angalia nyumbani kwenu kule kijijini ambako unamwona mama yako anaonekana si msomi, ni kwa sababu si kwamba hana uwezo wa kuwa msomi. Inawezekana mazingira ambayo alikuwa akiishi hapo awali au zamani hayakuwa rafiki kabisa kwa yeye kuwa msomi na hakupata support ambayo wewe na mimi leo tunaipata. Hebu jifunze find the favorable environment ili uweze trip zaidi kwenda katika ndoto yako ambayo unaitaka. And you know what? The future is bright. The year of 2025, the year of much faith and it's